Peke yake.
Ulishirikiana na washiriki wako kunifukuza,
Mimi ndo napeana mimba peke yake.
Ni aibu gani unatupatia hapa sasa?
ulinifukuza.
Nilikufukuza aje mama?
Ulishirikiana na wenzako kunifukuza mimi.
Na sasa wacha nikuambie, ukiendelea hivi hutawahi kanyaga kwa hiyo kanisa. Nilikufukuza kwa hiyo kanisa, nilikufukuza kwa hiyo
Pastor, we si mtu mzuri. Hiyo
Lakini
kanisa kwa sababu
kanisa ni ya Mungu.
hiyo kanisa hata mimi nimecha.
sasa nilikufukuza ya bure.
Kwa sababu niligundua mtoto wangu ako na mimba, nikakuja kuwaelezea kwamba mtoto wangu ako na mimba baada ya kutoka kwako.
Masi, nimesema sema ukweli.
Hiyo ndo sababu ilifanya akakutoa kanisani?
Hiyo ndo sababu alikuwa ananyamazisha watu midomo.
Usiseme Masi, Masi, usiseme kila kitu ambacho hawa watu wamekuambia. These people have coached you.
Aliwanyamazisha midomo.
Alikuambia kwamba ako na bibi na mtoto, ako na mtoto mkubwa msichana, na huyo mtoto pia amelala na yeye, si ati hata hawa ni wa kwanza.
Mtoto wake.
Mtoto wake mwenyewe, damu yake, damu yake mwenyewe amelala na yeye, na si mara moja ama mbili.
Mtoto wake.
Eh? Ni nini hawa wananiambia sasa? Huh? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Eh? Nyumba yangu na nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
Haya, ni sawa, ni sawa.
Hata huna aibu. Hata huna heshima.
We, nikosee heshima kabisa.
Hata huna heshima wewe.
Tunaenda, tunaenda.
Hakuna mahali nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini. Na ni nini anafanya hapa chini?
Awa, hiyo
Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
ona, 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 fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Wewe ni nani unaniquestion kwa nyumba yangu? Mbona unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ah, we tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Ah, hapana, siwezi toka nje mimi.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, kuna mtu tumeambiwa hapa na daktari kwamba anatuletea na amefika kwa hapa. Tunataka tusikize kutoka kwake pia. Ya ukoaje sister?
Niko salama.
Salama.
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Mercy.
Unaitwa Masi.
Mm.
Masi, nikuulize kwa watu wenye wako hapa kuna mtu unajua?
Najua Pastor Sam.
Mm.
Mm. Pastor Sam peke yake.
Okay, Pastor Sam ndo unajua peke yake. Tutakuwa na sauti kidogo tukusikie.
Mm. Okay.
Unajua Pastor Sam peke yake.
Mm.
Mm. So hapa kuna mambo ambayo inaendelea hapa, tumeona ni vizuri sana pia tukulete ili tuzungumze na wewe. Usiogope mtu mwenye amekaa hapo karibu na wewe na ndiye amesema kwamba tutafutane na wewe pia tukulete kwa hii meeting.
Mm.
Kuna mambo ambayo anataka azungumze na wewe na nadhani utamsikiza, utamjibu vile atakuwa anakuongelesha, si ndio?
Okay.
Ni sawa sawa.
Yes, Masi, habari ya leo? Pole kwa kazi, najua umekuwa na shughuli mingi na ni safari tu ambayo tumekuita ya ghafla, labda hukukuwa umejipanga, umeacha biashara zako. Mimi sina ubaya na wewe, hata watu ambaye wako hapa wana ubaya na wewe, kuwa na amani. Ni mambo ambayo tunataka tu tuongelee, mambo ambayo inakuhusu na inatuhusu pia sisi. Hata vile unatuona hapa, kuna huyu msichana ambaye tuko na yeye hapa na hayuko sawa vile unamuona, na kuna pia mtoto yako pia ambaye pia hayuko sawa hapo nyumbani, na hawa watu wote wamedhulumiwa na mtu mmoja, na ndio maana nimekuita pia wewe naye uweze kuelezea yale ambaye anakukumba na yale ambayo unakumbana naye hapo nyumbani, sababu naona majaribu ni mingi sana hapo nyumbani, na nilikuwa nataka tu uelezea hawa watu huyu Pastor Sam ni nani na mumejuana aje na ni nini ambayo imekuwa inaendelea baina yako na yeye na yale ambayo unapitia tangu uanze kuenda kwa hiyo kanisa ya Pastor Sam na mpaka saa hii. Nilitaka tu uambie hao watu, sababu kuna pia hao ambaye wako hapa wanapitia hali ambayo wewe pia unapitia. Ndio maana nimeamua nikutafute. Kuwa muwazi, funguka tu, usiogope chochote. Wewe ongea tu yale ambayo yako moyoni, ongea tu mambo yote, kila mtu ajue.
Daktari, kwani mtashinda mna interview na kuinterrogate all the members wa kanisa yangu? Intention yako ni gani? Unataka kuachieve nini kwa hii yote? Utaita washirika wangu wote unataka kwa interview about hii issue?
Lakini unyamaze.
Unyamaze tusikie.
Unyamaze tusikie mshiriki anasema nini.
Anasema nini?
Mbona unaogopa wakati watu
Nataka tu aongee yeye mwenyewe aelezee tu. Mimi unaona vile amekuja hapa, ni yeye mwenyewe amejileta, na hakuna mtu ambaye amesema ati labda tumemwambia sema hii sema hii. Vile umeona mwenyewe amefika, na ndio maana nataka mwenyewe aongee yale ambaye anajua na yale ambaye amepitia na yale ambaye yako kwa roho yake.
Haya, sawa, waulize wote.
Basi nataka tu uambie watu hawa ni wamama wenzako, usiogope kitu, sababu pia hawa nayo wanataka usaidizi kama wewe.
Waulize wote.
Najua hii mambo umenyamazia kwa muda na ni kitu ambayo imekuwa inakuumiza, sababu umejaribu kutafuta haki lakini haujapata, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ongea tu, eleza hawa pia wajue ni nini ambaye huyu mtu anafanya.
Kwanza nauliza, huu msichana mwenye ako hapa ako sawa kweli?
Mm.
Hayuko sawa,
Ananikumbusha hali ya mtoto wangu.
Mm.
hayuko sawa, ndio maana pia naye anapitia yale ambaye mtoto yako anapitia, na ndio maana nimetaka pia wewe naye uongee tu, ufunguke roho yako ili ikuwe na amani.
Mimi nilikuwa mshirika wa huyu pasta.
Sauti kidogo kusikize Mercy.
Mimi nilikuwa mshirika wa huyu pasta. Nilikuwa mshirika wake kwa muda mrefu na niko na msichana hapo nyumbani. Msichana wangu nilimzaa vizuri, alikuwa na afya. Hadi kuna wakati nikampeleka kwa pasta. Pasta akaniambia msichana wangu anataka kumtibu, nimpeleke kwake 1 month, atanisaidia na mtoto wangu. Sasa kumpeleka kwa mtoto wangu, mtoto wangu alienda kwake akiwa na hali mzuri tu ya afya. Mtoto alikuwa tu anaenda shule vizuri, anafanya kila kitu vizuri. Nikampelekea pasta mtoto wangu. Pastor Sam, ulifanyia nini mtoto wangu jameni? Eh?
Nilifanyia mtoto wako kila kitu ambacho tulikuwa tumeelewana. Ilikuwa maombi na ni maombi ndo nilimuombea.
Hapana.
Nilimuombea. Were you there?
Kila kitu, kila kitu ni nini?
No, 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 no.
Kila kitu haiwezi kuwa maombi peke yake.
Ile kitu ambacho kwa tumeagree na yeye ndo nilimfanyia. Mtoto alikuwa ameletwa maombi and salvation and that's exactly what I did. Nilikuwa namfanyia anointing. Hata mtoto ukimleta hapo ukimuuliza atakwambia the same same thing. Ni nini tunasumbuana hapa hivi surely? You people are really wasting my time. Mimi ningekuwa nimeenda huko nimefanya vitu zingine za maana sana, but mmeniweka hapa kwa kesi zenye hazinihusu.
Na mbona mtoto wangu after mtoto kutoka kwako, mbona alipatikana na mimba?
Hakuna ukweli kwa hii kesi yote hapa.
Mimba ilitoka wapi?
Kila kitu hiyo tunasema kila kitu. Ulimfanyia kila kitu hadi kumpatia mimba.
Peanwa na mtu yoyote. Kwani mimi peke yangu napeana mimba peke yake?
Aibu gani
Ulishirikiana na washiriki wako kunifukuza, ulinifukuza.
Mimi ndo napeana mimba peke yake. Nilikufukuza aje mama?
Ulishirikiana na wenzako kunifukuza mimi.
Na sasa wacha nikuambie, ukiendelea hivi hutawahi kanyaga kwa hiyo kanisa. Nilikufukuza kwa hiyo kanisa.
Pastor, wewe si mtu mzuri. Hiyo kanisa ni ya Mungu.
Nilikufukuza kwa hiyo kwa sababu Si ati nilikufukuza ya bure.
Hiyo kanisa hata mimi nimechangia kujenga hiyo kanisa.
Hata mimi nimejenga hiyo kanisa.
Kwa hiyo kanisa yenye mlikuwa mnajenga si kanisa yangu, it's not my church.
Kwa nini
Na mbona unafukuza watu?
Ni kanisa ya Mungu.
Na mbona unafukuza watu?
Hauna uwezo wa
Hauna ruhusa.
Haikuwa kufukuza, nilikuwa nimempatia suspension.
Umesema utamfukuza.
Nilimpatia suspension.
Saa hii umesema utamfukuza, hauna ruhusa.
Wewe nikuulize, kwa nyumba yako, mtoto
Hauna ruhusa.
Pastor.
akikosa, you're not supposed to discipline them.
Hauna
Pastor, sababu ya kumpea suspension ilikuwa
You're not supposed to discipline them.
Sio kudiscipline.
You are not supposed to discipline them.
Difference between kufukuza mtu na kumdiscipline.
Pastor.
Lakini
Pastor, mimi nakuuliza swali, ni kitu ilifanya ukampea suspension ilikuwa ni?
Nilimpatia suspension, nilimuona alikuwa na utovu wa nidhamu.
Alikuwa amefanya nini?
Utovu wa nidhamu. Wacha tuambie mwenyewe ulikuwa umefanya makosa gani? Unakumbuka makosa ambayo ulikuwa umefanya ilikuwa gani?
Hakuna makosa mimi nilikukosea.
Mama, usiogope.
Oh, sasa unakana mbele ya watu.
Wewe ongea tu.
Unakana hutaki Sema ukweli.
Sababu ya kukutoa kwa kanisa ilikuwa nini Mercy?
Ni kwa sababu niligundua mtoto wangu ako na mimba, nikakuja kuwaelezea kwamba mtoto wangu ako na mimba baada ya kutoka kwako.
Mercy, nimesema sema.
Hiyo ndo sababu ilifanya akakutoa kanisani.
ukweli.
Hiyo ndo sababu alikuwa ananyamazisha watu midomo.
Mercy, usiseme kila kitu ambacho hawa watu wamekwambia.
Aliwanyamazisha midomo.
These people have coached you kusema uongo hapa.
Kwani mimba ilikuwa ya nani?
Sema ukweli, Mercy.
Mimba ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya nani? Mtoto wangu alikuwa only 13 years old.
Sasa, oh, juu mimi ni pastor, mimi najua kila mtu mwenye amepeana mimba.
Wewe ulipeana.
Juu mimi ni pastor.
Lakini amesema wewe ndio ulichukua mtoto wake.
Nilikuwa na yeye. Uende ulize mtoto wako nani Enda uliza mtoto wako nani alipea
Wewe ndio ulichukua mtoto wake.
Niko na swali, kwa hiyo
mimba. Kwani mtoto wako hana akili?
Mdogo.
Hana akili?
Niko na swali.
13 years.
Usiende umuulize.
Niko na swali.
Mtu wa 13 years
Kwa hiyo nyumba yako kulikuwa na mwanamume mwingine isipokuwa wewe?
Uliza wanaume wangapi? Mimi niko na wanaume wengi kwa boma, niko na security guard, niko na watchman, niko na caregiver, niko na wako.
Walisema
Wakati hatukupata mfanyikazi yoyote, umewafuta kazi wote.
Ulikuwa hiyo siku
Hatukupata mfanyikazi.
Watu hatukuwaona hapo.
Hatukuwaona.
Hakukuwa na mfanyikazi hata mmoja.
Nani aliwafungulia geti mkikuja Binai na
Tulipata geti, sisi ndio tulijifungulia, hata tukashangaa geti imerudishwa. Geti ilikuwa imerudishwa tu.
Wafanyikazi wangu wasipewe off. Wafanyikazi wangu wasipewe off.
Hiyo siku peke yake ndio wanapewa off.
Si Saturday ni siku ya off.
Pastor, wacha nikuulize swali.
Saturday ni siku ya off, wasipewe off.
Wewe uko tu.
Wasiende kuangalia jamii zao na familia zao.
Kila
Wacha nikuulize swali.
Na hata kama ungewapea off, unawapatia off wakiwa wote.
Hata saa hii tukitoka hapa wako.
Eh?
Si wako nyumbani wanafanya kazi.
Unawapea off wote.
Kwani hiyo boma nimeacha mtu bila nini?
CCTV lazima Haki lazima itendeke.
Hiyo nyumba venye unaiona.
Haki lazima
Hiyo nyumba venye unaiona inaweza kosa mtu ndani.
Haki lazima itendeke.
Hiyo nyumba venye unaona inaweza kosa mtu ndani.
Lakini mimi kile kitu kinanishtua sana, wacha niwaambie, ni hali ya pasta vile ako mkali, hata apatii watu nafasi tusikie ni nini kilifanyika.
Unanikasirisha.
Si wacha huyu mama aongee, tusikie ni nini
Ukweli.
Nikae hapa nisikize uongo.
anasema.
Juu ni ukweli.
Nataka tu Mercy aongee.
Nikae nisikize uongo.
Nataka tu upee Mercy nafasi aongee, sababu pia wewe naye tutakupea nafasi.
Na ninyamaze. Na wewe ni nani wewe?
Hii ni mtu.
Nataka tu
Pastor nani?
Hizi nguvu za giza mlizikubali aje kwa
tupee Mercy nafasi aongee.
Pastor.
madhabahu?
Mercy, eleza tu kila kitu ambaye ulipitia na hali ambaye mtoto yako ako sahi. Nataka tu uambie watu, sababu hao naye wanataka kujua, sababu huyu mtoto vile unamuona hapa, yeye pia yuko sawa. Pia yeye amekuwa hali ambaye mtoto yako ako, na nataka tu uelezee hawa mama, usiogope chochote, sababu hiyo kanisa ulitoka.
After kutoka kwa hiyo kanisa tukagundua mtoto wangu ako na mimba. Mtoto wangu alikaa na mimba, ikifika miezi 7 mtoto akakufia ndani ya tumbo.
Hey,
Imagine pastor.
Na ni pasta amefanya huyo mtoto aumie hivyo.
Na hajawahi hata kuja kuangalia mtoto wangu hali
Niwaulize, wewe ukiona mama wa mimba unajua tu hii mimba ni yako.
Lakini ukichukua huyo mtoto alikuwa na hiyo mimba, ukimchukua kwa mzazi wake alikuwa na mimba, hiyo ni jibu na tunataka utuambie.
yake iko aje. Na hujawahi hata kuja kuniuliza kulienda aje.
Na kazi ya unasema security man, kazi ya security man ilikuwa ichunge kwa gate ama kupeana mimba?
Sasa nani anajua?
Ni wewe ndio ulipeana.
Msichana ndo anajua ukweli.
Security man, how is it that security man ako na ruhusa ya kuingia kwa nyumba yako badala ya kukaa kule kwa gate?
Na nikuulize, mambo ya msichana ikifanyika, mimi nilikuwa ni sikukuwa, I wasn't there. Mimi hata mimi na Masi kwanza, mimi wewe sasa venye kunaenda story kunaendelea hivi na kushuku ulileta mtoto wako akuja kuwe trap, mkuje mniaibishe kama watu wa kanisa.
Wewe ni mtu muongo sana.
Wewe unasikia vibaya sana juu nilikufukuza kwa kanisa. Sasa umeamua ukuje uungane na maadui zangu uweze kunikandamiza, mnifukuze mnitoe kwa kanisa.
Kina adui zako ni kina nani?
Nyinyi ni maadui zangu nyinyi.
Wapi?
Mmekuja pamoja,
Lakini
Uko
Bibi yako unamuita
nauliza,
sure wewe ni mtu wa Mungu?
bibi yako unamuita
mmekuja mtu kama hakutaki mema ni nani?
sikiza, sikiza. Patia Masi nafasi atuelezee, hajamaliza kutuelezea.
Si ni adui?
Masi atuelezea, hajamaliza. Lakini unataka kumzuia tuelezee tusikie ni nini kilifanyika.
Na hivi ndo alifanya hadi watu wakanifukuza. Juu hakuwa ananiruhusu hata niongee.
Unaona? Umesikia?
Eh?
Na Masi, ulipata aje msichana yako?
Nilimpata kwa hali mbaya sana. Eh?
Ndio ukamtoa kwa pasta.
Na pasta hata hakuwa.
Pasta alikuwa
Pasta hakuwa. Nilipata hayuko. Hata hao security guards wenye anataja hawakuwa.
security guards wa
Kwa hiyo nyumba niliingia nikapata msichana, na sasa huyu msichana tukukaa na yeye sana tupige story. Juu niliingia tu hivi huyu msichana akatoka. Kwa hiyo nyumba kukuwa na security hata nini. Ni mimi na pasta, na pasta hajaileta mwanaume kwa hiyo nyumba. Ni wanawake tu.
Sasa huyo mtoto basi alikuwa wako mwenye
Sasa
Mtoto wangu.
alitoka.
Eh.
Hey, ole wao.
Alafu pasta ana deny kila kitu.
Pasta, mambo yako ndio hii
Hakuna kitu anakubali.
na mimi nitaongea tu mambo yote sababu mama, naona uko na uoga, unaogopa pasta sababu ni mchungaji yako, na wewe umeona mambo yote ambayo huyu pasta amekufanyia.
Ni huzuni.
La, mimi nashangaa mbona unaogopa kuongea kila kitu, sababu mimi ndio nikuite hapa, nilikuwa nimeona hali yako yote na huyo mtoto hali ambayo aka anapitia mpaka saa hii, sababu huyo mtoto saa hii naona aamuki. Ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli mtoto wangu haamki.
Huyo mtoto naona mnabeba tu mnaweka kwa nyumba mnarudisha nje. Huyo mtoto tangu atoke kwa pasta, naona huyo mtoto anakuchukia sana. Ni ukweli?
Ni ukweli hata hatujawahi ongea na huyo mtoto, bado ananichukia hadi wa leo.
Sababu huyo mtoto ako na kinyonga na wewe, anaona ni kama wewe ndio ulipeana yeye kwa pasta, anaona ni kama wewe ulimuuza kwa pasta, sababu hiyo ndio huyo mtoto akili yake anamwambia mama alinipeana kwa pasta kama bibi yake, sababu wakati huyo mtoto alifika tu huko, pasta alianza mapenzi na yeye.
Mtoto wa 13 years.
Aki pasta wewe.
Niko na swali, niko na swali.
Aki wewe.
13 years.
Niko na swali kwa mtoto wangu. Lavenda mama, alikuwa mnalala na yeye kila siku tangu uende huko ama ilikuwa na specific days na time?
Ilikuwa na specific days na time, si kila siku. Lakini kwa wiki anaweza kuwa hata mara tatu.
Eh. So ile siku yenye ulienda huko ilikuwa ni hiyo time imefika sasa.
Pastor. Pastor, hizi ni vitu gani unafanya?
Nasema uongo? Sasa ni ile time.
Sasa hata mimi ndio kulingana na venye najaribu kulinganisha hii maneno, ile wakati tulifika na Binai ilikuwa ni kama huo wakati umefika wa kufanya hicho kitendo, lakini Mungu akatutuma tukakushika, siku yako ikafika.
Eh, ndio Mungu ya kukupata. Eh, na Mungu naye ni nani? Eh, ndio siku yako ikafika sasa. Siku ya 60.
Sasa jitetee kutoka hapo.
Na kuna vitu mingi sana ambaye hao watoto walikuwa wanapitia. Unajua sasa huyo mtoto hakukuwa anaweza kuelezea kila kitu na vitu ambaye alikuwa anapitia, sababu wakati mama ulipeana huyo mtoto huyu pastor alikuambia kwamba kuna mtu ambaye anakupiga vita, si ndio? Kuna jirani ambaye anakupiga vita na kuna vitu ambaye amerushia huyo mtoto na inafaa achukue huyo mtoto aende na aweze kumuombea na kumtakaza, ni hivyo?
Na mtoe vitu kwa tumbo.
Yes. Na wakati ulikuwa alikuambia anaenda kukaa na yeye mwezi moja, na kila wakati ambaye ulikuwa unataka kuongea na mtoto alikuwa analeta ma excuses.
Ndio. Analeta excuses, mara ananiambia mtoto wameenda na yeye camp, mara mtoto sijui wameenda na yeye sijui huko kwa mountain kuomba, mara sijui mtoto wameenda wapi. Hadi mwezi moja ikaisha. Hadi nikachoka nikakujia mtoto wangu.
Na wakati huyo mtoto ulichukua yeye, tangu hapo huyo mtoto mmekuwa na good terms na yeye?
Hapana, huu mtoto hajawahi ongea kuanzia atoke kwa pasta. Hajawahi ongea.
Hajawahi niambia ni nini ili happen. Hata hiyo mimba ndo ilimuuza kabisa. Hajawahi niambia ni nini ilifanyika.
Huyo mtoto anakuchukia sana. Ni ukweli huyo mtoto anakuchukia sababu anasema mama ndiye alinipeana kwa pasta. Na huyo mtoto ajui, na wewe pia huko unajua. Unajua sasa nyinyi wote mlikuwa kwa giza. Wewe hujui, mtoto naye ajui. Sababu mtoto yeye kwa akili yake anajua tu mama alinipeana kwa pasta kama mke wake, na mama mbona anifanyie kitu kama hivi? Mtoto anashinda akilia usiku na mchana. Au anakulaumu wewe. Anasema mama mbona anifanyie kitu kama hii. Na pasta, hii mambo yote ambayo imetendeka hapa, ndio hii nimeleta mtu wa pili, ndio huyu ameongea. Bado unakataa.
Fanya hivi, hata si kukataa peke yake. This is what I'm going to do. Msikia? Mmekuja umenikusanyia wote maadui wangu wote wakuja wanikandamize. Sawa? Sitasimama hapa hivi kuwa embarrassed. Sawa? Sitasimama na sitakubali. Nitawacha Mungu wangu anitetee. Sawa? Hizi upuzi zenu zenye mnafanya hapa hivi, nyinyi wote mmejumuika hapa pamoja, endeleeni. Lakini mimi mwenyewe sitakuwepo. Mkitaka kunitafuta na mkitaka kunipata, mnajua mahali pa kunipata. Mimi nimenawa mikono zangu, fanyeni kile ambacho mnataka. Na mtu asinitafute.
Lakini mbona unaondoka?
Wewe unaenda wapi?
Hebu rudi hapa pasta, kwa nini unaondoka?
Huyo achana na yeye.
Lazima haki tupate.
Haki hii tunampeleka mbele.
Masi, lazima haki tupate. Tunampeleka mbele.
Hatuwezi baki hivyo.
Daktari, tafadhali, kwa heshima yako, sisi tunataka haki kama wazazi wa watoto wawili, Amani na Lavenda. Tunataka haki itendeke.
Mimi nashukuru sana kwanza huyu Binai sababu yeye ndiye amefanya hii mambo yote ikajulikana.
Yaani hata mimi nimeshangaa.
Kama si yeye kuenda na huyu mama Maureen kwa hiyo nyumba, hii mambo yote ingekuwa tu bado mko kwa giza. Lakini huyu kijana mimi nampongeza, ni kijana mzuri sana na huwa anasaidia watu wengi, sababu unaona hii mambo yote hakuna mtu ambaye angewahi jua. Hawa watoto wangeteseka tu hivi hii muda yote na wafanyie kile ambaye anawafanyia. Haswa kwanza huyu mtoto alikuwa anaumia, alikuwa anaumia sana. Na huyu mtoto ni mtu ambaye angekuwa ako shule, lakini unaona alikuwa amemfungia hii muda yote. Mwaka mzima mtoto aendangi shule. Baada analeta ma excuse anasema sijui mara oh, nilikuwa nangoja nimpeleke sijui shule ya kiroho ndio aende shule ya dunia.
Na hakutuambia kitu kama hiyo, wakichukua watoto ati kuna shule ya kiroho
Unaona vitu kama hiyo.
Na kuna shule ya dunia.
na ya dunia. Na mimi kitu yenye nataka kusema kama mzazi ni uchungu sana, lakini nashukuru Binai na mkewe pasta na nawaombea maisha marefu sana. Kitu kama hii kwa mzazi ni uchungu sana, ni uchungu, it leaves a mark yenye ya uchungu sana. Lakini mimi yenye naomba tu haki itendeke, haki itendeke.
Yaani hata mimi nimeshangaa. Mi hata nashukuru Binai, umenifungulia, nimejua tabia ya pasta. Nimejua pasta kumbe hakukuwa pasta wa kuhubiri neno la Mungu. Alikuwa pasta wa kufanya vitu zingine za dunia. Yaani nimejua tabia yake. Mimi unajua alikuwa amenifunika hata sikukuwa naweza kujua ni nini anafanya. Sasa mimi kama mke mzuri nimekuwa nikimpatia kila kitu, namtumia pesa. Lakini mimi nashukuru tu, naambia unajua kuna vitu zingine zinafanyika mpaka unaambia Mungu ni asanti, umenifungulia hata nimejua huyu mtu alikuwa wa aina gani. Yaani nimeshukuru sana.
Sababu hiyo ungepoteza tu muda kwake. Huyo mtu ni ukweli ungepoteza muda kwake. Na ni mtu ambaye huyo mtu ni mtu ambaye ana tamaa. Na hata kwa washirika wake, sababu kwa washirika mpaka uandike barua useme unapata pesa ngapi na ili akuwekee kiwango ya sadaka ile ambayo utatoa.
Ni ukweli?
Ni ukweli, hivyo ndo alinifanyia.
Kweli kabisa.
Hata akaniuliza nafanya biashara gani, ati nikaandika chini na akaniambia kila mwezi utakuwa unatoa hii tithe, this percent, 10%. Na every month alikuanga ana make sure amenipigia simu nitoe whether nime make profit ama sija make profit. Lakini mimi kusema tu kweli nilikuwa nataka kuuliza daktari kitu moja. Daktari, mtoto wangu amenisumbua, tunamtoa kwa hii kiti tukimpeleka nje, tukimtoa huko hivyo tukimpeleka kwa kitanda. Unaweza nisaidia aje tafadhali?
Huyo mtoto mimi nitasimama na wewe sababu huyo mtoto ni innocent na wewe ondoa wasiwasi. Hawa watu wote, hii mambo yote nimetaka tu kila kitu ijulikane, ndio ile nikianza kazi yangu mimi nianze kushughulikia moja baada ya ingine, sababu najua hii mambo yote hamungewahi jua. Mtu kama wewe ungeendelea tu kuumia huko. Hakuna mtu ambaye angaijua mambo yako, angaijua nini ambayo unapitia, sababu naona ulijaribu kupeleka hii mambo kwa kanisa lakini walikugeuka na hakuna mtu wa haki ambaye umepata, si ndio?
Walinifukuza.
Na huyo mtoto bado anaumia, mimi nitasimama na wewe na haki yenyu lazima mtapata.
Asante.
Wacha hiyo kiburi ambaye anaonyesha, mimi nitadili na yeye tu, hiyo msiwapee wasiwasi. Wacha afanye vile anafanya, aongee vile anaongea, sababu huyu mtu kuna kitu ambaye Ni kitu ambaye alianza kitambo, sababu vile nilikuambia kwamba ako na bibi na mtoto, ako na mtoto mkubwa msichana, na huyo mtoto pia amelala na yeye, si ati hata Kwanza mtoto wake mwenyewe, damu yake, damu yake mwenyewe amelala na yeye, na si mara moja ama mbili.
Mtoto wake. Mtoto wake.
Ni mtu ambaye anafanya tabia hizi kwa muda.
Daktari, hiyo madhabahu yote ututolee, hatutaki. Mi kama nimelala na yeye, ndio huyu amelala na mtoto, tutolee hiyo madhabahu, tunaomba.
Hata mimi nimeshangaa mpaka mtoto wake.
Huyu mtu ni vitu mingi ambaye amefanya, na hata amejua nitamwanika kila kitu, ndio maana ameamua kutoroka, ameenda. Lakini mimi nitawaambia tu mambo yake yote. Mjue ni mtu wa aina gani, pastor ambaye mmekuwa mnaheshimu, mtu ambaye mmekuwa mnaabudu, tabia zake zote. Mimi sitamficha kitu, na vile nimewaambia kwamba alilala na mtoto wake, na hata kuna mtoto ambaye alitoa sacrifice.
Mtoto wake bado.
Kuna mtoto ambaye alitoa sacrifice.
Si mtu mzuri.
Na hii tabia yake ya kulala na watoto hii ambaye watoto wadogo na bibi za watu, hii ndio tabia ambayo ako nayo. Si nyinyi peke yake, kuna watu wengi sana, na huwa watoto wanakufia kwa tumbo, huwa watoto wanakufia kwa tumbo ama mimba inatoka, hiyo damu ambayo inatoka hiyo ndio sasa hizo miungu yake inakunywa hiyo damu. Hata mtoto huyo mjukuu wako huyo ambaye alikufia kwa tumbo, hiyo miungu ndio ilikunywa hiyo damu ikaua huyo mtoto. Sio vitu ya kawaida. Huyo mtu sio mtu.
Amenifanyia madhambi, amenifanyia vibaya sana.
Huyo mtu sio mtu. Na mimi hiyo nitahakikisha hiyo haki yenyu mtapata kila kitu ambaye hiyo maovu yake yote, mimi bado niko na yeye. Nimetaka tu mjue huyu mtu ni nani na ni nini, na mimi nashukuru vile kwanza mmenitafuta, sababu niwafunulie mengi, sababu hii mambo yote hamungewahi jua, si ndio?
Watu wangejua hii.
Wewe na Binai hata hatungejua hii mambo hii, hatungejua kabisa. Hasa kwanza mimi singejua, lakini sasa mimi ni kama niliona dalili mapema wakati wa hakukuwa nashika simu.
Wakati ulikuwa unasikia ulikuwa unaniambia kuna sauti ulikuwa unasikia.
Nilikuwa nasikia nikimpigia simu nasikia kuna sauti huko background. Saa zingine unasikia ni sauti za nduru. Saa zingine unasikia ni sauti kama ni maombi, lakini sasa hata ukimuuliza ye mwenyewe anakwambia tu ati ni maombi inaendelea, lakini sasa ukisikia hizo sauti zinakaa kuogopesha. Zinaogopesha sana, si sauti za kawaida.
We?
Ni sawa, mimi nimesikia kila mtu na kila mtu amejielezea yale ambayo yako kwa roho, na mimi nimetaka niwaambie tu kwamba msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mimi niko na nimekuja, na huyo mtu mimi nitapambana na yeye. Hata vile ametoka hapa, si ati ameenda maombi, ameenda kwa hizo miungu zake.
Na unajua umenikumbusha kitu. Hiyo kabla hiyo mambo ya kulala na kila mtu, hiyo ilikuwa ruma kwa kanisa. Lakini mimi amewahi ni approach kitambo kidogo, hata umenikumbusha. Nikiwa very new, mshirika new kwa hii kanisa yake. Akaniambia anataka kuniombea pia mimi, ati kuna watu wamenitupia vitu kwa tumbo. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa pastor akaniambia ati tunafaa kuenda mahali secluded, tuombe hapo hivyo, ati ndo Mungu anaweza sikiza nini maombi yetu. Sasa ndo akaniita mahali kulikuwa na karoom kengine very dark. Akaniita huko hivyo. Kitu yenye ilinishtua ni ananiambia ati tutoe nguo.
Hey.
Hiyo rumu iko wapi? Kwa kanisa ama kwake kwa bomba?
Haiko kwa kanisa wala kwa boma, sijui alikuwa amenini amerent mahali. Sikuelewa kabisa. I was still very naive. Sasa venye alienda kuniambia ati tuenda hapo hivyo, nikamwambia siwezi omba kama nimetoa nguo juu mimi mwenyewe nimesoma Biblia. Siwezi omba kama nimefanya nini, nimetoa manguo.
Sasa ni kulipisha na mtoto alilipisha.
Huyo mtu kila mtu ameona, na ni watu wengi sana ambaye wako huku nje ambaye wako na ushuhuda zaidi, lakini ni vile nimetaka tu hao wachache waongelee, waelezee huyu mtu ni wa aina gani, sababu pia washirika yake wote nataka kanisa yake yote imuone na wajue huyu mtu ambaye wanaamini ni nani. Na kuna vitu ambaye nimetaka aende, unaona hata sijashughulika naye, nimetaka tu aende sababu kuna vitu, mambo yake mimi niko naye, nataka nipangilie kuanzia hapa. Hii nimetaka tu kila mtu ajue nini ambaye inaendelea, na mimi niko na nyinyi, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mambo yenyu yote mimi niko nashughulikia, nataka leo ishie hapa. Huyo mtu kesho mimi nianze kushughulika mambo yake sasa vizuri. Nataka nipambane na yeye sasa, sababu nimeona vile ako ni mtu wa kiburi na nimemwachilia aende sababu ameenda kwa hizo miungu ile ameenda. Hakuna maombi ambaye anaenda ama ati kupiga maombi kwa mlima ama nini.
Amejua mahali ameenda, na mimi nataka niende nipambane na yeye sasa.
Sawa sawa daktari.
Nyinyi msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mkuwe na amani.
Asante.
Mtoto huyo nitashughulikia kila kitu yenyu yote, mimi niko nayo. Mambo yenyu yote mimi niko nayo.
Asante.
Sawa sawa director, utakata, acha tuanzie hapo kesho.